Wow, karibu kwenye uchambuzi wa novel inayofahamika kwa jina la Houseboy by Ferdinand Oyono kutoka nchi ya Cameroon. Houseboy ni novel pendwa kwenye somo la Literature in English Tanzania. Inatumika kidato cha tatu pamoja na kidato cha nne kwa lengo la kumpa maarifa mwanafunzi afahamu kile kilichozungumzwa au kilicholengwa na mwandishi miaka ile ya 1950. Leo nakuletea somo linalohusiana na book cover pamoja na title ya novel hii ya Houseboy. Wengi mnajua maana ya houseboy ni nini. Houseboy maana yake ni mtwana au ni mfanyakazi wa kiume wa ndani au mfanyakazi wa kiume katika mji fulani ambao sio familia, sio nyumbani kwao. Naweza nikasema kwa maana hiyo, yaani houseboy maana yake ni mfanyakazi wa kiume anayefanya kazi za mtu na sio mzaliwa wa mahala pale. Houseboy title yake ni direct title, ni title ya moja kwa moja. Maana ukiangalia kwenye book cover ya hii video au audio unaona picha ya kijana mdogo kabisa, mtoto mdogo wa kiume. Huyu kijana ndo anayebeba title ya kitabu na matukio yote ya yale mwandishi aliyoyazungumzia kwenye kitabu chake. Kwa ndo maana unaweza ukapata maana au main themes au general content ya kitabu hiki cha Houseboy kupitia book cover. Maana ukiangalia tu book cover unaona sura ya kijana, ya mtoto mdogo wa kiume ambaye ndo house mwenyewe, houseboy mwenyewe. Sasa houseboy ni nani? Kama nilivyosema ni main character anayefahamika kwa jina la Toundi Ondoua. Toundi Ondoua ni nani? Toundi Ondoua ndo huyu mtoto mdogo sana aliyekimbia nyumbani kwao na kwenda kuishi mahala pengine. Ndo maana mwandishi akamuita houseboy, maana alikimbia nyumbani kwao, aliondoka nyumbani kwao na kwenda kuishi kwa mtu mwingine na kufanya kazi za ndani za mtu mwingine ambaye sio wazazi wake. Ndo maana akakiita houseboy. Ndo maana nikasema kwamba houseboy maana yake ni direct title. Title ni ya moja kwa moja, haijapindishwa. Kama wewe ni mwanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne unahangaika bado swala la kuandika title, how the title of the novel related to the content, mwambie title kwamba unapojibu swali la hivi, define the meaning of title with an examples and then relate the title, kwamba title ya kitabu ina relate na content kwa sababu tunaangalia matukio ya mhusika, ametoka wapi na ameenda wapi. Kwa mfano tunasema kwamba main character mwenyewe Toundi Ondoua become a houseboy of Father Gilbert, kwamba kijana alipoondoka nyumbani kwao na akaenda kuishi kwa padri mmoja anayefahamika kwa jina la Father Gilbert, anaishi kule St. Peter kule Dum na nili Dangan. Huyu Toundi Ondoua ameenda kuishi maisha ya pale, akaanza kufanyishwa kazi za ndani, anadeki, anatandika kitanda cha Father Gilbert, anafanya usafi, kila kitu. Ndio maana mwandishi akalebo kitabu chake na kuita Houseboy, akiangalia matukio ya kijana huyu aliyetoka nyumbani kwao na kwenda kuishi kwa Father Gilbert na akaanza kufanyishwa kazi za ndani. Sasa mwandishi anatufahamisha baadaye huyu Father Gilbert alifariki kwa ajali ya pikipiki. Baada ya kufariki huyu Father Gilbert, Toundi Onduwa akawa houseboy mwingine wa mtu mwingine ambaye ni Father Vandermeer, ambaye ni padri mwingine ambaye alikuwa ni mkatili kwake, alikuwa na mnyanyasa kwake. Akaanza kufanyishwa kazi kama mtwana au kama houseboy. Ndio maana mwandishi akakiita Houseboy, akiangalia matukio ya huyu kijana jinsi anavyo shift. Baada ya hapo, kwa sababu Toundi Onduwa hapatani na Father Vandermeer, kuna mhusika mwingine anafahamika kwa jina la Chief Commandant. Huyu ni askari wa kikoloni, alikuwa anahitaji houseboy mwingine nyumbani kwake. Akachukuliwa huyu kijana kutoka kwa Father Vandermeer akaenda kwa Chief Commandant kuishi kule, na kule akaanza kutumikishwa kazi za ndani za familia ile. Ndio maana mwandishi akamwita houseboy kulingana na matukio yale ambayo yanayo matukio mbalimbali ametoka kwa Father Gilbert, Father Vandermeer na mwishowe akawa houseboy wa Chief Commandant ambaye ni chief huyu ni askari wa Coron. Kwa mpenzi msikilizaji, mwanafunzi, umeona matukio jinsi yanavyofuatana kwamba houseboy ni nani? Ni Toundi Onduwa. Kwa nini houseboy? Maana alifanya kazi za ndani au kazi za mazingira ya mtu fulani ambaye sio hana uhusiano na ukoo wake wala familia yake. Amekuwa houseboy wa Father Gilbert, Father Vandermeer pamoja na Chief Commandant. Ndo title yenyewe ya kitabu. Nimesema kwamba ni direct title kwa sababu inasadifu yale yaliyomo ndani ya kitabu hiki. Sasa hatimaye, hatima ya huyu kijana ni nini? Baada ya hapo kwa Chief Commandant Toundi Onduwa alipitia mateso mengi sana, alisingiziwa kesi nyingi sana kuwa anatembea na Chief Commandant, kwamba anatumiwa na mke wa Chief Commandant kumfata mtu mwingine ambaye ni askari wa magereza ambaye ni prison director, lakini baadaye anapewa mzigo mwingine kwamba ameshiriki kumtorosha mpenzi wake Sophie kwenda nchi nyingine ya Spanish Guinea na ameiba pesa zile. Mwisho wa siku anaingia kwenye mtego ule, anakamatwa na maskari, anapigwa. Mwishowe Toundi Onduwa anapata tatizo la mbavu za mkono wa kushoto zilivunjwa zote, na mwisho wa siku alikimbia Spanish Guinea, na kule ndo mauti ulimkuta. Mwisho wa kitabu Toundi Onduwa anakufa. Mpenzi msikilizaji, hasasa mwanafunzi na mwanachuo au mwalimu unayenisikiliza, somo la leo kuhusiana na book cover and title of the novel Houseboy, nikwambie tu Houseboy, kitabu hiki kiliandikwa na mhusika mkuu, main character Toundi Onduwa mwenyewe pale tu alipofundishwa kusoma na kuandika na Father Gilbert. Kumbuka kwamba Toundi Onduwa alitoka nyumbani kwao hajui kusoma wala kuandika, lakini alipoenda kuishi kwa Father Gilbert alifundishwa kusoma na kuandika, na mwisho wa siku alianza kuandika, alipewa dial na akaanza kuandika historia ya maisha yake, ndio kitabu kikakamilika. Huo ndo mwisho wa uchambuzi wa leo. Asante kwa kunisikiliza. Naitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, na hii video au audio ni funga mwaka ya mwaka 2024 Disemba, audio video ya 157. Ndani ya mwaka huu wa 2024 nimechambua video 157. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane 2025. Thank you.